Juhudi za kuimarisha Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana zinaendelea kushika kasi, ambapo mara hii ni kata ya Butimba tawi la Bohari. Hapa ni harambee ya ujenzi wa ofisi ya tawi, ambapo ni dhamira ya mbunge wa jimbo la Nyamagana kuziimarisha kuanzia ngazi ya matawi hadi kata kwa kuziwezesha kujenga ofisi binafsi.
Gharama za mabati, mbao, misumari, Mheshimiwa mbunge ataweza kuchangia. Kwa hiyo tunawapongeza sana Bohari kuja na wazo la kujenga ofisi, na Mheshimiwa mbunge hataishia hapa hapa katika kusaidia ujenzi wa ofisi. Kwa hiyo tumeanza na ofisi hii na hizi bati pamoja na misumari na mbao zote mtazipata kama ambavyo utaratibu wote huwa anauandaa.
Wapo wajumbe waliohudhuria katika uhamasishaji huo.
Palipo na mafanikio, changamoto hazikosi. Ndugu mgeni rasmi, tatizo letu kubwa zaidi ni kutokuwa na ofisi ya kuendesha shughuli za chama. Toka tawi lilipoanzishwa hatuna ofisi maalum. Tumejaribu hata kupanga lakini ilishindikana na siri za chama zikawa zinatoka nje. Uongozi huu uliopo ulipochaguliwa ilikuwa ni kauli mbiu ya kujenga ofisi. Na hapa ndugu mgeni rasmi, tunapoleta risala hii tayari tuna viwanja viwili na vimeshapimwa kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa. Hivyo basi tumekubaliana kwa pamoja tuanze na kimoja kwa kujenga ofisi rasmi. Ramani ipo tayari pamoja na mchanganuo wa gharama za ujenzi.
Sisi kama tawi tulijikusanya kusanya hapo mwanzoni tukapata sio chini ya 800,000. Baada ya kupata hizo 800,000 tukaona sasa tuzipeleke kama chambo. Baada ya kufanikiwa huo mjadala tukaona sasa tuombe kibali. Kwanza tulianzia kata, wakatusapoti. Tunawapongeza sana viongozi wa kata CCM kata ya Butimba, lakini pia wakatusaidia na kuisogeza mbele wilaya. Wilaya ikakubali kutupa kibali cha kufanya shughuli kama hii tulionayo mbele yetu. Tunawapongeza pia wilaya.
Niko hapa kwa niaba ya mtendaji wa kata ya Butimba. Imeamua kuchangia mifuko 8 ya simenti kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo.
Harambee hii ilikusudia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 15. Wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi katika matawi ya Mirongo, Mahina, Nyegezi pamoja na wadau wengine nao walihudhuria katika harambee hiyo.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.